This is a colossal failure of the state. It is an unforgivable failure of security intelligence that in theory extends from Nairobi all the way to Shakahola and every other village in Kenya, ending with the chiefs, assistant chiefs, village elders, and Nyumba Kumi heads. This system failed, and Kenyans deserve to know why. That so many people could walk away from their homes, starve and die without anyone noticing or reporting something amiss demands an urgent public inquiry with consequences for those who slept on the job. This massacre requires that we evaluate our security and intelligence systems. We must reevaluate our intelligence system and redefine what it considers to constitute national security.
Huyu pasta anaweza kwenda kama huko na akachukua ekari 800 na akageuza hii ekari 800 ya ardhi kuwa mahali pa kuzika watu ambao wanamwamini yeye akieneza dini ya Mwenyezi Mungu. Tunauliza swali, hawa wakuu wa polisi, hawa wanaoangalia mambo ya uchunguzi, hawa watu walikuwa wakiabudu Mungu wapi? Na ikiwa wanajulikana walikuwa wakiabudu Mungu mahali fulani, mtu wa kwanza alipopatikana kwamba amepotea, ilikuwaje hili shirika la ujasusi NIS, National Intelligence Security Services, wako wapi? Manake hawa wanaishi na sisi kama jamii.